Karibu Bill Media, tafadhali bonyeza alama subscribe kisha ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinaporushwa hewani. Bill Media, all updates on your hand.
Ya ni aje, ikiwa zimepita wiki kadhaa tangu mwanadada mmoja ambaye alionekana amechora tattoo ya Harmonize na Konde Gang kupata shavu la kuongozana na Harmonize katika shua ya In the Club show, In the Club Tour ambayo imefanyika sasa ama ishafanyika katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga, I mean na Kahama. Sasa mwanadada mwingine leo kaibuka. Mwanadada huyu yeye amechora ama amemchora tattoo, ameandika jina la Ibraah na Konde Gang. Hii ni nini? Kumekuwa na utamaduni fulani hivi wa wadada ama mashabiki tofauti tofauti, sio wadada tu, sababu hata wanaume wameonekana wakishow love zao ama wakionyesha mapenzi yao kwa wasanii ambao wanakuwa wanawakubali sana, na hivyo kufikia mpaka hatua ya kuwachora tattoo. As we know, tattoo ni urembo na tattoo pia ni mtu anaamua achore kitu ambacho kina muinspire ama mtu ambaye ana mchango mkubwa katika maisha yake na vitu kama hivyo. Na mwingine ndo kama hivyo anachora for love, sababu unaweza kukuta mtu amechora tattoo ya ua. Nini maana ya ua? Anakuwa ana maana yake yeye anaijua. Sasa kwa wasanii ama kwa wadada ama washabiki wa wasanii wetu hawa ambao wameonekana wakichora tattoo either majina ama picha za wasanii wetu, hii ni nini? Hii maana yake ni love. Inawezekana kabisa, exactly. Hii ni love. Watu wamekuwa wakionyesha mapenzi yao kwa wasanii ambao wanawakubali. Hivi vitu tulizoea sana kuviona mbele, ama tulizoea kuona mbele mashabiki wapo wanadondoka ama wanakufa kwa ile love, ama wakiwaona wasanii ambao wanawakubali, yani wanakuwa excited mpaka inafikia hatua wanakuwa wanashindwa kuongea kile ambacho anakifeel. Sasa hii pia inaweza kuwa ni love ya washabiki wa kibongo kwa wasanii wetu wa ndani, ni kitu ambacho ni kizuri. Pia wengine wanaenda mbali zaidi na kusema watu hawa wamekuwa wakifanya hivyo kwa milipuko tu ama mihemko, huku wakiwa wanataka attention fulani hivi, ama kwa kile ambacho watu wanakidai kwamba ni kiki. Kumekuwa na wimbi sana la kiki, watu wengi wamekuwa wakihusisha matukio tofauti tofauti na kiki. Mara nyingi sana matukio ambayo yanakuwa yanafanyika Bongo sasa hivi yanakuwa ni matukio ya kupikika, ama watu wamekuwa wakiacreate ili kutengeneza attention fulani. Inawezekana pia mwanadada huyo akawa amefanya hivyo kwa ajili ya kutengeneza attention fulani. Pia inawezekana kwamba mwanadada huyo ametengeneza ama amechora tattoo hiyo ili apate ukaribu na Konde Gang, labda naye pia apate shavu la kuongozana ama kuwemo katika orodha ya wanaokuwa kwenye tour ya Harmonize ambayo inaitwa In the Club Tour. Hayo yote yanawezekana, sababu bongo ni yetu na kila mtu anafanya vile anavyojisikia, kila mtu anafanya kile anachokipenda. Sasa sio kazi yetu sana kuhoji ama kujaji kwamba hii ni kiki ama hii ni nini. Inawezekana ikawa kiki, pia haujakatazwa kufanya kiki, you can do it. Pia inawezekana ikawa ni love kwa wasanii wetu, kitu ambacho ni kizuri pia. Anafanya mapenzi ama anaonyesha upendo yeye kama shabiki kwa msanii wake. Lakini ipoje katika kwa watu ambao ni watu wa karibu wa huyo mtu? Labda tuzungumzie kwa huyu mwanadada ambaye amemchora, ameandika jina la Ibraah. Vipi boyfriend wake ama mtu wake akiona ana tattoo ambao amemwandika Ibraah? Wewe kama kidume, sasa hii inawahusu sana wanaume. Ukaona bebi wako amemchora ama bebi mama wako amemchora mtu mwingine ama ameandika jina la mtu mwingine kwa tattoo, unachukuliaje kitu kama hichi? Utakiaccept kwa sababu ni fan, ama wewe kama wewe utafanyaje? Tuchukulie pia ile issue ya mwanadada ambaye alichora ama aliandika jina la Harmonize. Wewe kama ndo boyfriend wake umeona vile na akapostiwa na Harmonize na pia akaalikwa kwenye In the Club Tour ambayo inaendeshwa na Harmonize na Konde Music ama Konde Gang kwa ujumla. Wewe ungechukuliaje? Usisahau kudondosha komenti yako hapo chini. Pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe ili uwe pamoja nasi. Usisahau pia kucomment, kulike na kushare kama possible.
Karibu Bill Media. Mpaka muda na wakati mwingine, bye.